Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good, guys. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. And if you haven't done so, kindly consider subscribing. I'm begging, I'm borrowing those subscribers, guys. Consider subscribing. For the returning subscribers, feel much welcome. I love you so much, guys. Nawapenda sana tena zaidi. Okay guys, today we are here to congratulate. Watu wakifanya vizuri waambiwe wamefanya vizuri, ama aje guys? Wakifanya vibaya pia tunasema hapo wamefanya vibaya, ama aje, ndio waweze kurekebisha, na kwenye wanaambiwa congratulation waendelee kutia bidii, ama aje guys, ama aje watu wangu? Okay, congratulations to Mr. DCI Frederick and Mr. Senior Dave. Congratulations. You are doing a good work. Mnafanya kazi mzuri. By the way, DCI Frederick, you are doing a very good investigation. What you are doing is the best. Venye unafanya hiyo investigation unaifanya vizuri sana, na usipofanya hivyo hakutaweza kupatikana kile ambacho kinafuatwa, sababu kile ambacho kinafuatwa kimetargetiwa na watu wengi. Wale watoto ambao wanafuatwa wametargetiwa na wale ambao waliwaimba, wametargetiwa na witchcraft, na bado watu wenye roho nzuri kama nyinyi pia mumetarget ndio muwapate. Na msipofanya venye mnafanya, msipofollow venye mnafollow, hamtaweza kuwapata. And we are saying congratulations sababu tumeona mmepata mtoto mmoja. Mtoto mmoja wa Tom amepatikana guys, and we are so happy for that, and we are hoping that hata hao wengine watapatikana sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Ni nguvu za Mwenyezi Mungu zimefanya kazi. Hata kama giza imejaribu kuingia, giza imejaribu, the darkness imejaribu kupenya penya, lakini mwangaza inaibuka ikionekana guys. We are so happy for that. Tunaona kule mnapeana maloan, mnajengeana nyumba. Si munijenge. Nijengeni kanyumba kangu pia nikuwe nalipa mdogo mdogo. Hey, we are so happy for that. We are so happy for the techniques zenye mnatumia, sababu bila hizo ukweli hautaweza kujulikana. Tuliona Mark akitumia tekniki ya kukua mwenda wazimu na akapata mtoto. Sasa tumeona Frederick ametumia mbinu ya kupeana loan, na sababu let me tell you, wanawake na pesa ni kitu ingine mbaya sana. So hiyo ndio tu ameona inaweza muwin na imemuwin guys. We are waiting for that clip tuone what happened, sababu hatujaona mkimbeba, but sababu mmempost tunajua mmemuona, and we are hoping for the best. Hata kwa hao wengine tuna hope mtawapata, sababu Mungu ndiye anayewaongoza. Guys, I said na sitawahi acha kusema, the office of Senior Dave is not just an office, but kuna kitu, there is the altars of God there. Ati hata ukijaribu kuficha nini ama hata ukijaribu kufanya nini kitajulikana. Sijui kama huwa mnaona hivyo. Sijui kama nyinyi huwa mnaona hivyo. Mimi nimeona hivyo, nimeinvestigate mimi mwenyewe na nikaona hiyo kitu. Although hiyo ofisi inahitaji maombi, inahitaji kufanyiwa cleansing. So we are so happy for that. Hata kama watu wamerusha Frederick mawe, lakini alisema kuwa mtanirusha mawe saa hizi, lakini baadaye nyinyi ndio mtakuja kusema asanti. Mtanichapa saa hizi, lakini baadaye nyinyi ndio mtakuja kusema congratulations.
And now we are congratulating him for the good work that he has done. Although wale wenye wanamrusha mawe, sioni kwa nini wanamrusha mawe, na there before kesi ya Freddy ilielezewa vizuri na kukasemekana ni uongo yenye alikuwa anaekelewa. Hakuna pesa alikula. Ile simu yenye ilikuwa inapigwa ni mganga aligeuza ile sauti ikakuwa inaongea kama ya Fredrick, but hakuwa Fredrick. Hizo ni vitu mbili tofauti na ni kitu mnafaa kutofautisha. So tuache kumrusha mawe, tumtie nguvu ndiyo haweze kufanya hiyo kazi yenye anafanya. Kesho anaweza kuwa ni mtoto wa rafiki yako atapotea na utahitaji Fredrick. Anaweza kuwa ni mtoto wenu atapotea, na hatusemi apotee, lakini utahitaji usaidizi wake. Je, utahitaji usaidizi wa yule ambaye uliyemuita mwizi? Guys, let us mind our tongues. Tukiongea at least tujaribu kushika mdomo yetu kidogo. Tusimuumize, tuacheni kuumiza mwenye anasaidia, tumtie nguvu. Sasa mnataka kuniambia Freddy akipiga simu akiwa mbali ama aingie live aseme mahali tuko gari yetu imeisha mafuta, ni Freddy sio Senior Dave atakuwa anaongea. Gari yetu imeisha mafuta ama tuko kwa shida, tu support guys. Mtaanza kwanza kumkumbusha chenye alifanya. You are not doing good. Hamfanyi vizuri. You are not doing good. Learn to appreciate where somebody needed to be appreciated. Leave all about the past and focus with what is happening now. Sahi hatuongelelei pesa, sahi tunaongelelea watoto. Ah, tuacheni hizo guys. Anyway, nawapenda sana na walombo tof. Thank you so much and let continue subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana guys. I love you so much. Nawapenda zaidi. Nawapenda zaidi guys. Let me breathe in that spirit of loving you guys. Nawapenda zaidi. Continue subscribing to my YouTube channel and we continue praying for this team. They are doing good. Wanafanya kitu mzuri. Wanafanya kitu inafurahisha macho yetu. Guys, my fans, tusikue wambaya ama aje? Ama aje? I love you so much guys. Bye. Let us meet to the next video. I love you so much.